Nashukuru kwa mwendokasi sababu usafiri utakuwa kidogo hauna shida, msongamano wa magari yatakuwa kidogo yatapunguka. Hata katika safari yako naona itarahisika, utafika haraka upesi. Hapo mwanzo kulikuwa na msongamano wa watu sana, yaani magari kwa kifupi, alikuwa unapata shida kwa usafiri, hata katika kufika safari yako unachelewa kufika, foleni nyingi sana. Sasa hivi tunashukuru, yani kama tumepata wepesi, yani unafika hata mapema nyumbani. Kuhusu mwendokasi, tunamshukuru mama yetu ametusaidia kwa msaada mkubwa mno.
Kwa jina naitwa Abdalla Masudi, mfanya biashara Mbagala Rangi Tatu. Tunaishukuru mwendokasi kwa kuja Mbagala, kwa sababu Mbagala ilishazoeleka, tunaonekana sisi watu kupanda kwenye madirisha, kwenye madadala, lakini ujaji wa mwendokasi umetukomboa sisi wafanya biashara Mbagala, hususani na wakazi wote wa vitongoji vya Mbagala, Chamazi, Rangi Tatu yote hii tumefarijika na mwendokasi. Tunamshukuru Mama Samia kwa juhudi zake endelevu na endelee kutupigania sisi wa Tanzania ili tuondekane na msongamano ule wa kuitwa Mbagala wanapanda madirishani. Kwa hilo tu asante sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Hassani, ni mkazi wa Mbagala Rangi Tatu. Kuhusu swala la mwendokasi, tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa miaka hii mitatu. Kuhusu swala la foleni kidogo limekuwa changamoto, ila kuhusu swala la mwendokasi nashukuru sasa hivi nafuu, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana kutoka Mbagala mpaka Kariakoo, ila sasa hivi kuna ubora, kwa sababu sasa hivi ukipanda mwendokasi unaenda haraka na kurudi. Unaona bwana, kuhusu swala la mwendokasi ni ukweli amejitahidi sana, wamejitahidi serikali kama serikali wamejitahidi, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Adam Ramadhani, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa sehemu Rangi Tatu. Faida ya mwendokasi bwana ni watu kujaa wengi, wanakuja kwa wakati, mwendokasi unajaza. Kwa hiyo wafanyabiashara nao wanaongezeka kuwepo Rangi Tatu. Pili, biashara zetu zinaenda vizuri. Tatu, tumshukuru tu rais wetu Mama Samia pamoja na serikali yake kwa kutuletea mwendokasi, na isiishie Sabasaba, iwe endelevu tu, maana watu sasa hivi wanajaa kwa wingi, wameshajua kwamba mtu akifika Rangi Tatu pale anapata mwendokasi fasta tu Kariakoo.
Bwana, kwa jina naitwa Abdalla Rajabu Juma, mzaliwa wa Tanga, lakini kwa Dar es Salaam nakaa Mtongani. Nilikuwa nataka nizungumzie faida tunayoipata kuhusu mwendokasi. Mwendokasi ni chombo kinaturahisishia usafiri kuhusu foleni. Foleni tena sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa sana, sababu unapokuwa unapanda mwendokasi unafika kwa haraka, unafika kwa muda. Kwa hiyo kiufupi, tunamshukuru Rais wetu Samia kwa kuturekebishia mambo yetu haya. Tunaomba amalizie vituo vingine vilivyobaki ili usafiri uwe mzuri zaidi na mwepesi zaidi.
Naitwa Omari Ali Amadi, mkazi wa Mbagala. Nashukuru sana kwa kutuletea mradi wa mwendokasi. Unaona, kwa sababu unapunguza foleni, unaona, tunaenda kwa wakati Kariakoo, hasa machinga, wafanyabiashara, ushafahamu. Unaweza ukamaliza biashara zako, unarukia chapu mwendokasi, unaondoka chapu haraka. Lakini zamani ukikaa hapo usubirie gari nusu saa, lisali moja au upande pikipiki, pengine kama watu wa hali ya chini, yani wanapata shida sana, sio kwa watu wa hali ya chini. Lakini sasa hivi tunashukuru sana kwa mradi wa mwendokasi, na iwe endelevu kwa baadhi ya barabara nyingine, ushaona, atufanyie uendelevu Mama Samia, tunamshukuru sana, ushafahamu, kwa jitihada zake hizi, na endelee, ushafahamu, endelee kutupambania kuhusu usafiri, hasa usafiri, kwa sababu usafiri nao unachangia uchumi, ushafahamu. Usafiri unachangia uchumi, usafiri ukuwa mgumu na uchumi pia unakuwa mgumu, kwa sababu unakuwa kufanya yale majambo yako kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia kwa hili jambo alilotuletea ya mwendokasi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.